Kwama wapi leo?
Yaani mwanangu tuseme tu labda
Jikaze.
mwana. Yaani mwanangu unajua nini? Unajua nini? Yaani hapa uongozi atakiwa uangalie mwanangu. Kwa sababu unajua nini?
Sema.
Bro usajili wa yani forward hatuna kabisa.
Forward Baleke Boko waoni?
Hamna mwanangu. Mwanangu pengo la Kanuti inaonekana kabisa. Yaani ukiangalia
Jikaze mwanangu, jikaze, jikaze. Ndio wanaume
haiwezekani wafike goli tatu hapa nyumbani hapa bro.
kwa Mkapa. Kauli mbiu hatoki mtu imekuwaje leo?
Brother, acha tu.
Imekuma.
Yaani sina cha kuongea kwa sababu unajua nini?
Yaani matokeo haya hayajawahi kutokea kwa Mkapa. Hayajawahi kutokea yani.
Yamekuchanganya.
Yaani yamenichanganya, yameshaniumiza roho.
Sheikh, uelewi yani.
Sielewi yani sijui nyuso zetu tutaziweka wapi yani. Yaani wiki nzima siwezi kwenda kazini, yani siwezi kufanya kazi yoyote yani. Yaani naumia sana, naumia sana, naumia.
Kinachokuumiza ni kipi wakati bado nafasi ipo?
Hakuna nafasi tena, hakuna nafasi. Ukiangalia leo ndugu yetu Vipers Kasulu, sisi tulikuwa tuna matumaini nyumbani tutashinda, lakini hamna lolote leo tulichofanya. Yaani sielewi kabisa.
Uelewi chochote.
Yaani formation ya huyu kocha simuelewi kabisa. Yaani bora tu wangetuachia Mgunda. Wewe utamletaje kocha katikati ya msimu? Katikati ya msimu wewe huwezi kumleta kocha katikati ya msimu. Yaani sielewi chochote kinachoendelea yani. Mpaka sasa hivi yani sielewi yani.
Uelewi.
Yaani sijui nyuso zetu tutaziwekaje.
Lakini mpira hujaisha ndani.
Hata kama dakika zenyewe hizi hapo wewe mwenyewe unaziona kiongo. Yaani sielewi kabisa.
Mwanangu.
Ile ile.
Asemia mimi mwanangu.
Mpaka unajilaumu.
Kujilaumu kawaida mwanangu. Matokeo sio mazuri.
Matokeo sio mazuri.
Sema matokeo mwanangu kuna maki jamaa mwanangu hatari. Bwana matokeo sio mazuri.
Hatari ya Waraja.
Hao jamaa wanajua lakini imeniuma sana kwa sababu hao jamaa sio kutufunga sisi.